Mahakama Kuu nchini imeagiza kukaguliwa upya kwa kura kutoka kwa vituo vinane kaunti ya Wajir kwenye kesi inayopinga ushindi wa gavana Ahmed Abdullah. Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa hazina ya NHIF Hassan Mohamed aliwasilisha kesi mahakamani kupinga ushindi wa gavana Ahmed, akisema hakuchaguliwa kihalali kwenye uchaguzi huo wa Agosti tarehe 9. Jaji wa Mahakama Kuu George Dulu ameruhusu ombi la Hassan kutaka ukaguzi upya wa kura hizo, akitaka ripoti kutoka kwa msajili wa kesi kuhusu zoezi hilo kabla ya tarehe 3 mwezi ujao wa Februari.
The Deputy Registrar shall carry out scrutiny and confirm the entries A. In the original forms and documents used as shown in Order 2 above. B. Tally the number of votes garnered by each governor candidate in the above polling stations. Each party may avail not more than 2 counsels, the parties themselves and not more than 3 other representatives to attend the opening of the ballot boxes and retrieval of any forms and documents and the actual scrutiny exercise.